Na wakaridhia, wakasema kwa kuwa kazi zilizofanyika kwenye tarafa hii ya Suba wanaziona, wao ni wana maendeleo, wao sio wale ambao wanaendelea kushangaa dhahabu, mwishoni ile dhahabu utanyang'anywa na mtu mwingine, alafu utaanza kuitafuta kwa nguvu kweli kuirudisha mkononi mwako. Wakaridhia na wakasema leo ni siku ambao wanakubali kuunga juhudi na kazi kubwa inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia wanaunga juhudi kubwa na kazi zinazofanywa na mbunge pamoja na madiwani wanaotokana na CCM. Tunao watu ambao wanarudisha kadi leo katika mazingira ya kuunga juhudi. Wapigieni makofi mengi sana. Wapo watu ambao wameridhia wanarudisha kadi kwa kuunga juhudi. Na mimi naomba niwaite hapa kabla giza halijaingia. Kwanza tunaanza na mtu mmoja anaitwa Mwita wa Maningo, Mwita Maningo kutoka kijiji cha Nyihara. Pigieni makofi akiwa anakuja, mwekee nyimbo nzuri za Chama cha Mapinduzi, msindikize na nyimbo nzuri. Mwita Maningo. Lakini huyu bwana ndiye aliyekuwa anazunguka wakati ule Wenje anaomba kura, kama mnamfahamu, anapiga maneno na mimi napiga maneno.
Hebu nani, simama hapo nje, hili jukwaa hili. Unasikia?
Lakini la pili no mukihenge wa wetu, yani ndugu yangu kabisa kutoka nitoke.
Simama hapo nje, simama chini. Simama chini. Hili jukwaa vipi?
Alafu hapo nakosore naoni hara ante hiyo mwana ka Chadema kula tutawaambia mwana ka Chadema kile hiyo.
Hatuwezi kupanda wengi hapa, tunaweza tukaanguka hapa eti.
Sasa leo ana neno la kutuambia. Wacha tumpe mic aseme yeye nini kimemvutia akaamua kuunga juhudi za kazi ya chama. Alafu na sisi tutambariki kwa maji ya heri na maji ya Chama cha Mapinduzi ili aanze kufanya kazi za chama. Na watu wa Nyihara nafikiri mpo, mtakuwa mashahidi. Karibu sana Ugambenga na hanu.
Asante. Ndugu zangu, mimi kwa majina naitwa Mwita Nestori Mirumi, ni mkazi wa Nyihara, mzaliwa wa Nyihara. Huyu jamaa ni ndugu yangu wa karibu sana, lakini baada ya yeye kuingia madarakani akaondoa kero za wana mageuzi zote. Kwa hiyo kwa jitihada zake na juhudi zake nikasema lahasha, mimi naungana naye. Ndugu zangu wana Mkengo, wana Rorya kwa ujumla, nitasema mambo machache. Swala la mageuzi Tanzania hii sio swala la mchezo, sio swala la kukurupuka. Tulikurupuka kama wana mageuzi kana kwamba hatukuandaliwa na Chama cha Mapinduzi. Tulikurupuka kama wana mageuzi kwa sababu hatukuandaliwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo turudi kwanza, tuwe pamoja kama wana mapinduzi, mambo mengine yaendelee. Unarudi tu, na si kwamba ninaporudi CCM naenda kukomoa CCM, si kwamba ninaporudi CCM CCM hawana watu. Narudi CCM tunaenda kushauriana na wana CCM. Ndugu zangu, mimi naunga juhudi sana za mbunge. Hao wanaosema kwamba sijui pilipili, kiongozi mmoja amesema hapa vizuri sana kwamba pale ambapo Chege anatokea kuna pilipili.
Pilipili.
Pilipili ilikuwa ni sisi. Kwa hiyo tumeona tuifute.
Sawa.
Mheshimiwa Chege, kuwa na amani.
Asante.
Mimi nilikuwa people, leo nimerudi kwa wana mapinduzi, na wana mapinduzi mnipokee,
Asante.
Karibu.
mmepata jembe, alafu
Sawa.
Pigieni makofi mengi sana.
tutakuwa pamoja.
Nataka kwanza kofia.
Haya, mtu wa pili kwa haraka haraka ni Abdalla Mwita Meri, naye anatoka kijiji cha Nyihara. Wananyihara na wanajua namna hao watu walivyokuwa wanawasumbua wabishi kweli kweli. Na yeye aje atuambie kilichomfanya. Na niwaambie, wewe niwaambie jambo moja. Wewe niwaambie jambo moja kuhusu Abdalla. Abdalla Mwita Meri.
Sawa kabisa.
Abdalla Mwita Meri, wale tunaenda jando nafikiri najua. Bara mabugambi ko moto na kukusiga, kono we anziga. Alabugambi ko nafikiri najua. Ono msi wane. Sasa pamoja na kwamba ilikuwa hivyo,
Huu mkono huu. Yes.
yani kwa wale ambao hatujui hiyo ni kwamba wakati wa taifa yule ambaye anakuwa nyuma yako kuhakikisha unakaa vizuri chini anakusindikiza.
Nyumbani anakuhudumia mwanzo mwisho. Huyu bwana ndo alifanya kazi hiyo kwangu. Kwa hiyo nikawa nashangaa kwa nini bado ni people. Sasa leo ameridhia, labda atuambie na yeye kwa nini ameamua kuhama CCM kwa dakika moja tu.
Dakika moja.
CCM oye! Butengo oye! Suba oye! Mimi nimeamua kurejea CCM kwa sababu baba yangu alikuwa ni mwana CCM. Japo nilikuwa nimeshawishika kwenda upande wa pili, lakini nilienda kwa niaba ya maendeleo. Sasa hizo kwa tunagongana kwa niaba ya maendeleo. Lakini kwa kuwa rafiki yangu nilimuona kwamba anarudi, na yeye tukawa tunakaa naye vikao vya maendeleo akiwa anasoma, mimi nikiwa ni katibu wa maendeleo kijiji kile.
Hii kadi yako.
Sasa tukawa tunachapa naye kazi. Alipopata nafasi hii nikasema kona kama kwamba tena sina uwezo wa kuendelea ukawa upande wa upinzani. Kwa hiyo mimi nitaenda kuiunga CCM, siwezi nikatengana na rafiki yangu ambaye ni waamini, akija kutembea kuomba kula, mimi nikawa niko pembeni. CCM oye!
Oye.
Nimekuja bila kushurutishwa, kwa mapenzi yangu na kwa nguvu zangu, tutachapa naye kazi. Ananijua mimi naye ni mchapakazi vizuri sana. CCM oye!
Oye, asante sana.
Watu walikuwa wakisumbua huko kwamba kwa pipo huko CCM inayumba kule kijijini, ni pamoja na mimi na jembe ambalo limetoka. Hizo ndio zilikuwa pilipili.
Asante sana.
CCM oye!
Hii ni kadi yako.
Sina mengi.
Hii ni kadi yako.
Hiyo ndo kadi yake ya Chadema
Kadi yangu.
Mimi nimerudisha kadi yangu, iko
Shika.
na amerudisha kadi yake hii hapa.
hapa.
Shika shika hivi, shika tupende mkono.
Iko hapa.
Peana mkono na katibu wa chama ukimkabidhi kadi yako ya Chadema. Ubarikiwe, karibu sana mganga.
Asante sana.
Pole sana, asante sana.
Asante baba. Kwanza kuleta pembeni na wewe.
Haya baba, safi kabisa.
Na mati kuti endi buya.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Haya. Mtu wa tatu kwa haraka haraka, Chambili Mniko.
Piga.
Chambili Mniko wanaomjua
Naomba uvae. Kiongozi.
aliwahi kugombea udiwani, lakini acha aseme mwenyewe.
Naomba uvae.
Moto ngoja aseme alikuwa nani mpaka leo nini kimefanya amerudi kuunga juhudi.
Wewe kugombea udiwani.
Usana, karibu sana Ogamba Mangana hano.
Vatu.
Asante CCM oye!
Oye.
Basi mimi nadhani kila aliyegombea, mimi kwa nimegombea udiwani kwa tiketi ya Chadema 2015 kata ya Kiang'ombe, lakini yeyote anayegombea huwa ana matamanio ya kuona kwamba kuna mapungufu ambayo yawezekana akipata nafasi anaweza kuyafanya.
Kata gani? Sawa sawa.
Lakini yote hayo ambayo yalikuwa matamanio, Mr. Chege ameyafuta yote. Na Chege ni upepo wa tsunami. Yeyote ambaye anakaa mbele yake nadhani atajuta. Nadhani Chege kwa mara ya kwanza unaingia kwenye ukumbi wa wilaya ya CCM kule kwenye uchaguzi, ulipozungumza wajumbe wote walitekwa na tsunami, wote walizama na hatimaye ukatangazwa. Sasa mimi sio na mambo mengi, kweli nimekuwa chama cha upinzani, nadhani pale Muhunga miaka 10 upinzani uliongoza, hatimaye wakaniamini kusimama badala ya upande wa Chadema udiwani. Baada ya uchaguzi kuisha, nikatambua pale sikuwa sehemu salama, nikachukua kadi yangu nikaikabidhi sehemu salama kwa wana CCM, alafu nikakaa hivyo. Lakini kwa namna ambavyo imetenda kazi, nimeamua sasa kuiomba kadi, na siombi kadi kwa sababu naenda kugombea, hapana. Naomba kadi ili niende kushirikiana na wana CCM wa Muhundwe kupambana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Huo ndio ukweli, na huo ndio ukweli. Kwa hiyo mimi tangia leo ni mwana CCM sahihi, na kweli Pilipili Tutahakikisha bendera ya upinzani haipepei kata ya Kiang'ombe.
Asante sana, asante sana.
Tutahakikisha. Kwa hiyo mimi niendelee kukuombea Bwana Chege, wewe uko uwanjani, wanaokupinga wako viwanja vya mazoezi, wewe uko ndani ya dimba, tunakuangalia, tunakushabikia.
Asante sana. Asante sana. Asante.
Asante sana kabisa.
Ubarikiwe sana, na tunaamini akigombea nafasi pia kura zisipotosha asiondoke CCM, si ndio?
Baba, sio tupige picha. Tupige picha pamoja.
Abaki kuwa mwenzetu kwa sababu aliamua.
Umegeuza.
Sasa namleta mtu ambaye mimi huwa namuita mbabe.
Hapa sawa.
Mang'ana Maru.
Tunaomba picha.
Namleta mtu ambaye naye pia
Lakini pia nimekuwa mjumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Chadema, lakini pia nimekuwa mwenyekiti, nimekuwa katibu wa Chadema tarafa ya Suba, na sasa ninakabidhi kadi ya Chadema katika uongozi wa CCM.
Makofi mengi sana kwa kijana wetu.
Na mimi sina kadi zile za zamani, mimi nina kadi mpya ambazo wengine wanatamani kuzipata. Mimi tayari nilikuwa nayo.
Pigieni makofi DJ.
Mheshimiwa, hii ni kadi ya Chadema, kwamba nimekabidhi kadi ya Chadema.
Amekabidhi kadi ya Chadema, ni kadi ya electronics. Naiona.
Asante sana ndugu zangu.
Ubarikiwe sana. CCM safi. Mama Samia oye. Tunakushukuru sana Mwana. Karibu sana, na ameamua kwa mapenzi yake. Ninao watu waliorudisha kadi na tunaendelea kupokea makaratasi na yaweka humu. Nilikuwa na hesabu wanafika 40. Sasa mimi nitataja wachache ili wengine waendelee kuzichukua.
Tuko pamoja.
Baba akachukua matawi. Tunaendelea. Mwingine ni Jumanne Warioba, anatoka Nyihara. Ogore. Kanya kasi yake nyire. Apatane na Kisieri Chacha kama yupo.
Tuko mle.
Kisieri Chacha. Haya, karibu sana Mugaka. Dakika moja, sema neno.
Asante sana waheshimiwa. Mimi kwa majina naitwa Jumanne Warioba Iranga. Nadhani kipindi ulipokuwa unagombea pale Nyamiri, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kurudisha kadi pamoja na kirago. Sasa tena umenirudisha hapa awamu ya pili.
Ndio mama yuko wapi? Wa kabisa. Bye.
Supu ya mamba.
Supu ya mamba.
Haya bwana, tunakushukuru sana.
Haya, ndio.
Ubarikiwe sana, inawezekana kwa sababu ya muda tunakushukuru sana. Haya, asante sana.
Asante. Tunaomba picha.
Tunamalizia wawili. Tunamalizia wawili. Hii ni kadi ya kwake.
Kashapiga kadi.
Ya nani? Ah, sasa ameshatoka. Huyu baki nayo.
Leta, ilete.
Mpe katibu wa chama. Kuna mtu mmoja anaambiwa hapa ni jembe kweli kweli kwenye kata hii ya Nyamunga. Alikuwa ni katibu mwenezi wa Chadema. Anaitwa Marwa Vijana. Yuko wapi Marwa Vijana? Watu wa Nyamunga tusindikizieni huyo mtu. Haya, panda panda, njoo njoo huku.
Go.
Huyu kwa kuwa alikuwa kiongozi wa chama, alikuwa ni katibu mwenezi, atasema dakika moja tujue ni kwa nini ameamua kuunga juhudi. Ameamua kuunga juhudi kutoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Naomba vijana wenzangu wote wakuunge mkono kati.
Ameunga juhudi za Mheshimiwa Rais. Karibu sana.
CCM oye!
Oye.
CCM oye!
Oye.
Kwa majina anafahamika kama Marwa Chacha. Kwenye viwanja hivi si mara ya kwanza mimi kukanyaga hapa. Nimekanyaga hapa mara nyingi sana lakini nikiwa upande wa pili.
Haya, tutakupa t-shirt.
Nimeamua kuunga juhudi kwa akili zangu timamu, sijashurutishwa, kwa sababu yale mengi ambayo nilikuwa nayapigania mumeyataja. Sina sababu ya kuyasema, maana yamemalizika. Maendeleo niliyokuwa nayataka robo tatu yote yamefanyika. Sasa nina sababu gani ya kupingana na CCM? Sina sababu. Lakini labda kama nilivyotambulishwa niseme tu, nimeanza tangia 2010 nikiwa Chadema na mpaka sasa nilikuwa natumikia Chadema. Nimekuwa kwenye ngazi ya katibu tawi, nikatoka nikawa katibu mwenezi wa kata, lakini nimekuja kumalizia katibu mwenezi vijana wilaya ya Rorya. Lakini sitakuwa nimetenda haki kama sitamtaja mdogo wangu niliyeambatana naye kwa ajili ya familia yetu, mdogo wangu Mikael Chacha. Hao wote wamekuwa nyuma yangu,
Alikuwa peke yake. Mika Wambura Magesa ni
na mimi naye ninayo hiyo ya kidijitali.